Amen. Asante, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Na pia wale waliotutangulia kutuongoza ibada, Baba Masi na mchungaji pia kutuletea neno, tuwapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Bwana atubariki. Karibuni sana katika ibada yetu ya baraka ambayo ni ibada ya kwanza katika mwezi huu wa saba. Tunamshukuru Bwana kwamba tumeweza kuona nusu ya mwaka huu. Nataka tumwabudu Bwana kwa wimbo, alafu baadaye tutaingia katika neno. Wimbo namba 10 katika nyimbo za tenzi, usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine usinipite. Amen. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine usinipite. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine usinipite. Kumfariji peke yako sina mbinguni wala duniani pote, Bwana mwingine. Yesu, Yesu, unisikie, unapozuru wengine usinipite. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya kulipokea neno lako. Naomba unene na mioyo yetu siku ya leo Bwana. Naomba ya kwamba utupe moyo wa utiifu tunapoisikia sauti yako tukaitii, ili ya kwamba tuweze kupata baraka zako. Najikabidhi kwako Bwana, mimi mjoli wako, ili ya kwamba Bwana uweze kunitumia kama chombo kuleta neno la uzima na neno la baraka kwa watu wako. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Asante sana, tuweze kuketi katika uwepo wake Bwana. Nachukua nafasi hii kumshukuru Bwana. Ni siku njema ambayo ameifanya, Jumapili ya kwanza katika mwezi wa saba. Mwezi huu tunamwamini Bwana ya kwamba ataweza kutusaidia kupata ukamilifu wa kila kitu ambacho kinatuhusu.
7 is the number of perfection. 7 is the number of completeness. Na kwa hiyo tunaamini Mungu sio kwa sababu ya namba, lakini ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. We are trusting God ya kwamba he will perfect kila kitu ambacho kinatuhusu. Katika kitabu cha Psalms 138, katika kitabu cha Zaburi 138, Biblia inasema, "The Lord will perfect that which concerns me. Your mercy, O Lord, endures forever. Do not forsake the works of your hand." Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakamilisha chochote ambacho kinakuhusu katika mwezi huu na katika nusu ya mwaka huu ambayo imebakia miezi 6. Amen. Kwa sababu ya rehema zake za milele, kwa sababu hawezi kutuachilia. Imani yetu ni ya kwamba kile ambacho kinatuhusu, kile ambacho kinatufanya kuwa concerned, Bwana katika mwezi huu na katika miezi hii ataweza kufanya kikamilike. Bwana asifiwe. Neno perfect linamaanisha ukamilifu ama ukomavu. Inamaanisha hakuna dosari, inamaanisha hakuna upungufu. Nataka nitangaze katika jina la Yesu asubuhi ya leo, mahali ambapo pamekuwa na upungufu katika maisha yetu, mahali pamekuwa na dosari, kwa neema ya Bwana itaweza kukamilika katika jina la Yesu. Kwa sababu ana uwezo, ana nguvu, moyo wake unataka sana tuweze kubarikiwa, tuweze kukamilika. Kwa walio wagonjwa, huo ni upungufu wa afya. Naamini na natangaza ya kwamba Bwana atakupa ukamilifu wa afya katika jina la Yesu. Kwa walio na mahitaji ya kifedha na mahitaji mengine yoyote, huo ni upungufu wa yale ambao unayahitaji. Nami chini ya neema na chini ya upako wa Roho Mtakatifu ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba Bwana atakutana na kila haja ya moyo wako, ili ya kwamba umtumikie bila shida, umtumikie bila mateso. Biblia inasema Psalms 125 ya kwamba mkono wa muovu hautabakia juu ya urithi ya mwenye haki, ili ya kwamba mwenye haki asinyooshe mkono atende maovu. Tangaza katika jina la Yesu, kama kuna kitu adui amekuzuilia, mwezi huu utaipokea katika jina la Yesu. Urithi ambao adui amekalia kwa miaka, ili ya kwamba usiupokee na ni urithi wako, katika mwezi huu na katika mwaka huu unapoenda kuisha, natangaza chini ya upako wa Roho Mtakatifu, utanyakua urithi wako katika jina la Yesu. Utafurahia kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Hautakusanya wengine wakule, hapana, utakusanya na utafurahia. Bwana atakubariki na afya, Bwana atakubariki na ukamilifu wa maisha, ukamilifu wa miaka. Hautakufa before time katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 5, chapter 5 and verse 1. Kitabu cha Second Kings chapter 5 and verses 1. Second Kings chapter 5 and verses 1. Hapa kuna historia ya mtu ambaye anaitwa Naamani. Na huyu mtu ambaye anaitwa Naamani alikuwa ni mwanajeshi ama kiongozi wa majeshi wa mfalme wa Syria. Na maandiko inasema alikuwa ni mtu mkuu na mtu aliyeheshimika sana mbele za mkubwa wake, kwa sababu alikuwa analeta ushindi akitumiwa na Mungu. Alikuwa analetea Wasiria ushindi mkubwa sana, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni askari hodari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasisitiza hapo kwa sababu kuna kitu nataka ushike hapo. What an introduction. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema, now Naaman, a commander of the army of the king of Syria, was a great man. Sema great man.
Great man.
A honorable man. Sema honorable man.
Honorable man.
In the eyes of his master, because by him the Lord had given victory to Syria. He was also a mighty man of valor, but a leper. Bwana asifiwe. Maneno mawili yameharibu ushuhuda mzuri. Amen. A very wonderful introduction. Yaani utangulizi mkubwa na utangulizi mzuri wa huyu jamaa askari ambaye anaitwa Naamani. Biblia inasema ni captain. Captain ni mtu mkubwa sana kwa jeshi. Anaongoza kikundi kikubwa cha majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu mkuu. Hiyo inamaanisha ni mtu jina lake lilijulikana sana. Alikuwa ni mtu ambaye kila mtu anamfahamu. Na Biblia inasema aliheshimika sana mbele ya kiongozi wake mkuu. Kwa sababu gani? Kila wakati akiondoka kwenda vitani alirudi na ushindi. Ina maana ya kwamba hakuna wakati ambapo walienda kupigana wakakosa kurudi na ushindi. Lakini angalia hapa, Biblia inazungumza ya kwamba aliongoza jeshi la Syria, sio jeshi la Wayahudi, sio jeshi la Waisraeli, walakini Mungu alimtumia. Bwana asifiwe. Nataka kusema hivi ya kwamba hakuna mtu ambaye Mungu hawezi kutumia. Mungu anaweza kukutumia wewe jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Anaweza kutumia watu walio na majina makubwa. Anaweza kutumia watu ambao ni hodari, watu ambao wana misuli, watu ambao wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu anataka ni sisi tuwepo, tupatikane. Kama tuko available for God, anaweza kukutumia. Hata wale wamesoma sana, Mungu anawatumia. Hata wale wako na pesa mingi sana, Mungu anawatumia, kwa sababu Mungu wetu haangalii uso. Amen. Anaangalia moyo. Akiona moyo mzuri, moyo ambao ni wa unyenyekevu, moyo wa utiifu, moyo ambao ni wa kufanya kile amewaambia, na kwambia Mungu ataweza kutumia kila mtu, hata wale wa umri wa chini na wale wa umri wa juu, Mungu anaweza kututumia. Haleluya! Na hiyo ndio inafanya mimi nifurahi, kwa sababu Mungu ananitumia na wewe Mungu anakutumia. Na haangalii umetoka jamii gani, haangalii una pesa ngapi kwa banki, haangalii maisha yako vile ilivyo, kile anaangalia ni moyo. Si jameni, tuendelee kuangalia mioyo yetu, kama vile Biblia inasema ya kwamba tuchunge moyo, kwa sababu uzima watoka, chemichemi ya uzima inatoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Look at this. Mungu wetu hukamilisha wasio wakamilifu. Amen. Mose aliitwa akiwa kigugumizi. Alikuwa hawezi kuongea. Hakuwa amesimama tena mbele ya mfalme yoyote kumwambia thus says the Lord. Alilelewa katika ufalme ndio, na nafikiri ndio Mungu alimwandaa jinsi ya kutumia mamlaka. Alafu anatumwa na Mungu aende Misri, akaseme wachia watu wangu huru waende. Lakini huyo ni kigugumizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alifanya nini? Alimtumia. Bwana asifiwe. I came this morning to encourage you. Endelea kumtumikia Bwana, anakutegemea. Haleluya. Endelea kujitolea kwa kazi ya Bwana kama vile huyu jamaa alikuwa anajitolea, naye Mungu anamtumia, na akirudi anarudi na ushindi. Bwana asifiwe. Natangaza asubuhi ya leo, kama kumekuwa na Wafilisti ambao wameinuka katika maisha yako, ambao wamekusonga sana na vita, kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu juu yako, ushindi upatikane katika jina la Yesu.
Kama vile Naamani alirudi na ushindi, nasema leo ukienda nyumbani unaenda na ushindi katika jina la Yesu. Unapata ushindi kwa jamii, utapata ushindi kwa watoto wako, utapata ushindi kwa kazi yako. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inaendelea kusema namna gani? Verse 2. And the Syrians had gone out on raids and had brought back captive a young girl from the land of Israel. She waited on Naaman's wife. Then she said to her mistress, "If only my master were with the prophet who is in Samaria, for he would heal him all of his leprosy." Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limetuambia huyu jemedari wa vita alikuwa na ukoma. Amen.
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 Huyu jemedari wa vita alikuwa na ukoma. Hiyo inazungumza kuhusu strong, hallelujah, but still weak. You are very strong in one area, but you are weak in another area. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Victorious in public, lakini in private kuna shida. Sijui kama nazungumzia mtu.
Yes.
Anapovaa inaitwa joho ama inaitwa je hii uniform. Anapovaa uniform yake ya vita, hakuna mtu anajua ako na shida. Amen.
Amen.
Na kwa sababu alikuwa jeshi, wakati mwingine wa jeshi wanavaa mpaka gloves. Lakini unajua ugonjwa, look at this. Unajua ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambaye una affect hizi viungo vya vidole vya miguu na mikono inakuwa affected. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama arthritis. Haleluya. Kwa hiyo mikono unaona huku kwa nini? Kusehemu sehemu huku kunajikunja, unaona imekuwa affected. Wakati mwingine ikienda sana, hiyo ukoma ilikuwa ina affect ngozi. Kwa hivyo mtu anakuwa kama ako na mashilingi kwa mwili wote. Haleluya.
Amen.
Lakini angalia hapa, look at this. Nataka ni kuencourage leo watu wa Mungu. Ninataka niwatie moyo and everybody else ambao unanitazama, nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu haangalii uso. Our God is non-partial. Our God can use anybody kwa sababu ya makusudi yake. Huyu ni jamaa ambaye vidole vimeangalia, ukoma ukiendelea sana ulikuwa unakata hizo vidole. Zinaanza kuanguka, zinaanza kukatika. Angalia mtu mwenye ako agile sana, uso umejaa vidonda, mwili wote umejaa vidonda, labda mikono imeanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. But one thing is, yeye hakujikataa. He accepted himself. Shida nyingi watu wa Mungu tuko nayo is lack of accepting ourselves. Tunakataa kujikubali jinsi tulivyo. Haleluya. Kama haujipendi utapendwa na nani? Kama hujikubali utakubaliwa na nani? Huyu jamaa alipoitwa awe kiongozi wa majeshi, hakusema niko na ukoma, hakusema mimi sitaweza. Alijitokeza. I thank God. He does not use the strong, he uses the available.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inaonyesha ya kwamba sasa hiyo ndio shida kubwa. Israeli na Wayahudi hawakukaa pamoja na mtu aliye na ukoma. Amen.
Amen.
Hapana, ulikuwa unapelekwa mahali na mahali pale unapelekwa ni uendelee kuugua. Sikiliza hii, uendelee kuugua mpaka ukufe. So there was no hope kwa mtu ambaye ako na ukoma. Wao kila siku walikuwa wanatarajia siku yao ya kufa. That's why ukisoma, angalia wale wana ukoma 10 walioenda kwa Yesu ili awaponye, Biblia inasema walisimama kwa mbali. Hawangemkaribia Yesu kwa sababu iliaminika ni unajisi. Kukaa na mtu ambaye ana ukoma atakuambukiza unajisi pamoja na ukoma wenyewe. It was highly contagious.
Na hiyo ukoma, na wewe ungeambukizwa huo ukoma. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ina explain vile tulivyokuwa wakati tulikuwa hatujaokoka. Dhambi na athari zake zinakula destiny ya mtu. Amen. Mienendo na tabia mbaya ambazo watu wanaweza kujiingiza zinaweza kuruin maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. But I want to thank God because always there is a solution. Amen. Biblia inasema ya kwamba waliondoka wakati moja majeshi, wakaenda wakapigana vita, halafu wakamteka nyara msichana mdogo. Na huyo msichana waliomteka wakamleta katika nyumba ya Naaman ili awe ni maid wa mke wa Naaman. Hey, Biblia inatuonyesha ya kwamba huyu msichana kumbe aliingia kwa hii nyumba akiwa na kusudi nzuri. Wao walimteka nyara kama mtumwa, akaanza kufanya kazi kule, but according to the divine will of God, divine purpose of God, alitumwa pale na Mungu kuleta suluhisho. Wakati wowote ambapo huyu mzee, look at this, unajua huwezi kaa na msichana wa kazi nyumbani na asijue kile kinaendelea. Kule nje huyu jamaa watu wanamcelebrate hilo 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 hilo, lakini akifika nyumbani akitoa ile uniform, msichana anaona huyu mzee ako na shida. Huenda ikawa alikuwa anaona vile alikuwa anajikuna na gunia kwa sababu ya hizo rashes za ngozi. Amen. Na wakati aliona vile huyu mkijamaa celebrated outside, but hapa ndani the private life iko na shida. Haleluya! Huyo msichana alipoona hivyo akajua ya kwamba ninaweza kuwa msaada hapa. Amen. Thank God for the people who know their purpose in life. Thank God kwa wale watu ambao wanajua I am not in this job because of money. I am here as an ambassador of Christ. This young girl understood so well, I am here for a mission. Kwa hiyo sijakuja tu kufanya kazi ya maid. That's why hata wale wasichana wanapata kazi kwa nyumba za mabwenyenye. Kama umeokoka na unamjua Yesu, make it a mission ya kwamba you are there to preach the gospel. Hallelujah. Uko pale kupeleka mwangaza mahali ambapo hakuna mwangaza. Kama hakuna amani, somea watu neno la Bwana, waambie Mungu ni mfalme wa amani. Amen. Sometimes we suffer silently. Amina. Zamani walisema nguo zinaficha nini? Ulilo. Nguo huwa zinaficha nini? Ukiona mtu amevalia suti mzuri, kama vile nimevalia hii suti yangu mzuri na nimefunga tai, unaweza kufikiria everything is okay. But I could be suffering silently. Huyu jamaa alikuwa anateseka tu, lakini amenyamaza. Hakuna mahali tunaona ya kwamba alienda akiambia watu. So anytime when he came home, wakati huo ndio msichana alikuwa anaona huyu jamaa anateseka. I came to speak to somebody. Nimekuja kuzungumzia mtu ambaye huku nje unaonekana a hero. Amen. Unaweza kuwa huko katika biashara yako na watu wakija pale wanaadmire hiyo biashara, lakini inaweza kuwa imejaa madeni. Haleluya. Unaweza kuwa unakimbizwa kwa sababu umechukua vitu na hujalipa. Amen. Nimekuja kuzungumzia mtu. Sikiliza hapa verse 3. Bible inasema, then she said to her mistress, if only my master were with the prophet who is in Samaria, for he would heal him of his leprosy. Amen. I want to declare there is a message of hope. Amen. Katikati ya taifa la misukasuko, katikati ya taifa ambalo tuko katika verge, Ya kugawanyika katika misingi ya ukabila na siasa na uongozi. I have come this morning with a message of hope, kusema ya kwamba all is not lost. Nimekuja kuzungumzia mtu aliye kwa kitanda, labda cha hospitali ama nyumbani, ugonjwa umekupeleka sana, unajiuliza maswali, will I be healed? I have come with a message of hope. Huyo msichana is a messenger of hope in a hopeless state. Asubuhi ya leo I have come as a messenger of hope to tell Kenyans there is still hope. Hata kama uchumi unaendelea kusorota, there is still hope. Hata kama politics na siasa zetu zimeingia mchafuko, there is still hope. The God of Israel, the God of Kenya hajaondoka kwa kiti, bado wako kwa kiti. Haleluya! Mfalme wa wafalme. Hey, haleluya! Anatutazama. Amen. Pokea uponyaji kama wewe ni mgonjwa mahali upo, katika jina la Yesu. Pokea amani kama huna amani mahali upo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuliwa kama moyo wako umeshushwa, katika jina la Yesu. For there is hope. Amen. Tumaini halijapotea. Huyu msichana alisimama akasema, I stand to be counted. Hata mimi ninasema nitasimama kuhesabika ya kwamba nitaliombea taifa langu mpaka tuweze kupata nuru katika jina la Yesu. A messenger of hope in a desperate situation. Amen. A messenger of hope where there is no hope. Amen. Huyu msichana anasema namna gani? Angalia verse 4. So Naaman went and told his master, saying, "Thus and thus says the girl who is from the land of Israel." Then the king of Syria said, "Go now, and I will send a letter to the king of Israel." Mambo yameanza kufunguka. Amen. When God begins to raise you to the next level, he starts to allow people come into your life. Amen. I don't want you to miss that. Anytime God wants to do a new thing in your life, He will bring new people in your life. Bwana Yesu asifiwe. They are called destiny helpers. They are called destiny connectors. Huyu msichana is a destiny connector wa Naaman, ndio aweze kupata uponyaji wa maisha yake. Hapa Biblia inasema mfalme wa Syria aliposikia vile msichana anasema, maana huyu msichana alisema kule kwetu kuna nabii. Hey, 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 hey. Kule kwetu Israeli kuna nabii, na huyu nabii kama our master angekutana na yeye, hey, haleluya, shida yake ingefika mwisho. Oh, hallelujah. I want to be a messenger of Christ. I want to tell people about the prophet I know. His name is Jesus. Hebrews chapter 1:1. Wakati wa zamani, kwa mara mingi na kwa njia nyingi, Mungu alituzungumzia na manabii, lakini wakati huu wetu anatuzungumzia kupitia mwana wake wa pekee ambaye ni Kristo Yesu, aliyeinuliwa kuliko Musa, aliye na jina juu ya majina yote. Wewe ambaye anatiisha mamlaka na falme zote, ndiye nabii wetu, anaitwa Kristo. Mose alisema Mungu atawainulia nabii mwingine kama mimi baada ya mimi kwenda. His name is Jesus. Somebody shout Jesus. Jina lake ni Yesu. Huyu msichana anasema kule kwetu kuna nabii. Tell your neighbor, I have a prophet. His name is Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme anasema nitaandika barua. Na Biblia inasema, because of time let us rush. Biblia inasema akaandika barua. Alipoandika barua aliandikia mfalme. Amen. Aliandikia nani? Hakuandikia nabii, Aliandikia mfalme, zinaitwa ranks. Zinaitwa nini? Ranks. Huyo alijua yeye ranki yake sio ya prophet. You cannot write to a prophet and you are not a prophet. Lakini unaona wanaweza kuzungumzia, inaitwa diplomatic, eh? Diplomatic level. Mfalme anaweza andikia mfalme, rais anaweza andikia nani? Rais. Hebu soma hiyo maandiko yote in your own time. Biblia inaonyesha mfalme wa Israeli alipopokea barua, alirarua nguo zake, akauliza, kwani mimi ni Mungu anayeweza kuua ama kupeana uzima? Mbona waniandikia barua kuniambia ya kwamba niponye mtu? Nitawezaje kuponya mtu? Hey. Naye nabii wa Bwana anaitwa Elisha aliposikia ya kwamba mfalme amerarua mavazi, akamwambia, mtume huyo Naamani kwangu, ili ajue ya kwamba leo kuna Mungu Israeli na ya kwamba kuna nabii wa Bwana Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu afanye jambo katika maisha yako mpaka watu wajue kuna Mungu naye mwabudu. Si Bwana akutwalie na akuinue katika hali zote. Si Mungu afanye kila kitu chako kikamilike. Haleluya! Mapungufu haionyeshi utukufu wa Mungu. Amen. Mapungufu hayaonyeshi utukufu wa Mungu. Natangaza siku ya leo katika jina la Yesu, huyu Mungu naye mwabudu atajulikana. Amen. Kwa sababu utaenda kwa mgonjwa umuombee apone. Kwa sababu utasikia mtoto amefukuzwa shule wa mtu, utasema nitatuma pesa. Si upokee hiyo neema katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyo mfalme aliporarua mavazi, Elisha akasema mtume kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume kwangu aje, atajua kuna Mungu Israeli na ya kwamba mimi ni nabii wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja, Biblia inasema akakutana na huyu nabii, na huyu nabii Elisha hakutoka kwa nyumba. Hapana, alituma nani? Msaidizi wake. Akamwambia, enda uambie Naamani aende Jorodani, mto wa Yorodani, ajichofye mara saba na ukoma wake utafanya nini? Utaisha. Amen. Saba ni nambari ya nini? Ukamilifu. Ina maana ya kwamba usipotii kwa kikamilifu hautapata ukamilifu. Umepata hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Unless we obey to the full, we can never receive perfection. You will never receive complete. Kwa nini watu wanapungukiwa na mambo mengi? Kwa sababu hawamtii Bwana nusu nusu. Amen. Wanampea Bwana mioyo yao nusu nusu. Ndani ya mioyo yao kuna mambo mengine ya maana kuliko yeye. That's why unaona watu wamepungukiwa, lakini kwa wale watu wamejipeana na kujitoa kwa Kristo, mioyo yao yote, nguvu zao zote. Haleluya! Bible inasema namna gani? You shall serve the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somebody hallelujah.
Amen.
Mara saba enda ujichofye. Meaning ya kwamba obey completely. Amen. Namba saba inamaanisha ukamilifu. Usipofanya mara hautafanya nini? Hautapata. And look at this. Huyu Naamani, hebu angalia hapa. Biblia inasema ya kwamba moyo wake ukakasirika. Amen. Na akaamua kurudi. Akasema si kuna mito mingine safi kuliko hiyo Jorodani, mito iliyo na sifa. Sasa Jorodani ni wapi unaniambia niende? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru Bwana because of destiny connectors. Biblia inasema ya kwamba wasaidizi wake, wafanyikazi wake, watumwa wake Wakamwambia, wewe, hata ukisoma hapo Biblia inasema walimuita baba. Ukisikia mtu anakuambia unasemaje baba? Huyo ni mtu anataka kukusihi. Sijui mnajua hapa kwetu sokoni vile unaongeleshwa maneno mazuri ndio mnunue kitu. Sema mama, sema mama, unataka nini? Sio ni maneno ya kukusihi. Wakatumia maneno ya kumsihi, wakimwambia ya kwamba kama angelikwambia ufanye kitu kigumu kuliko hicho, si ungefanya? Na si amekwambia tu uende Jorodani ujichovye mara saba na mwili wako utageuka kama wa mtoto mdogo na utakuwa umesafishwa ukoma wako. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, pride and arrogance. Tell your neighbor, pride and arrogance. Yaani ile roho ya majivuno na kujiinua ingefanya akose muujiza. Maana anasema mimi ni jeshi, mimi naongoza jeshi kubwa. Utaniambiaje niende kwa mto mimi? Unajua kuna watu hata ubatizo hawatakagi kwa sababu ya class na standard. Wanasema kubatiza mtu wa aina hiyo ni primitive, yaani hizo ni tabia za watu wenye hawana pesa. Amen. Lakini Yohana alimwambia Yesu namna gani? Ni kutimiza kila haki. Bwana asifiwe sana. This wrong attitude and wrong expectations almost made him miss the golden opportunity. Some of us tumepoteza nafasi. Look at this, look at this. Tumepoteza nafasi ingetusaidia kwa sababu ya kudharau waliotuletea ripoti. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya kudharau wale wanakutupa ushauri. Na watu wengi wamemiss destiny zao because they did not discern ya kwamba yule mtu Mungu alikutumia ndiye alikuwa akuconnect. Amen.
Amen.
God uses people to reach people.
Yes.
Kile ambacho labda kinakusumbua asubuhi ya leo kiko na mtu. Amen. Kile ambacho kinakusumbua siku ya leo kiko na nani? Kiko na mtu. Naaman ni karibu apoteze, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya msichana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mfalme. Look at this. Your destiny helpers, your destiny connectors are not in the same level. When we talk about, look at me, when we talk about a destiny helper, that is somebody who has what you need. When we talk about a destiny connector, that is somebody who knows somebody with what you need. Hao ndio wanakusaidia. Huyu msichana hakuwa na uponyaji, lakini alijua mtu. Amen. Huyu mfalme hangeweza, look at this, hangeweza kumponya, na pia Naaman hangeenda kwa nchi ingine. Aende na yeye ni amri jeshi, aingie kwa nchi ingine bila barua ya mfalme. Watafikiria anafanya upelelezi, maana ni wanapigana vita. Amen. Hawa wasaidizi wake ni wa maana sana, maana walimshauri, baadaye alikubali. Amen. Na Biblia inasema akajichovya mara saba, na baada ya kutoka ndani ya maji, mwili wa Naamani ulikuwa kama wa mtoto mdogo. Sasa sijui kama utaelewa. Unajua maneno inaongea kwa urahisi. Amen. Tell your neighbor, kuna kuponywa na kukamilika. Haya mambo mawili ni tofauti. Mtu anaweza kupona kidonda, lakini scar itabaki. Na atakuwa akiambia watu, naona hapa nilikatwa nikikata sukuma. Lakini kama mwili ni kama wa mtoto, uko na alama. Nauliza watu wa Mungu, iko alama kweli? Hiyo ndio tunaita nini? Perfection. Kwa sababu perfect means without defect, without default. Hallelujah. Without any scar. Biblia inasema ya kwamba mwili wake ukakamilika kama wa mtoto. Hey, Mungu anaweza kufanya miujiza ya kila aina. That was a miracle.
Yes.
Amen. That was an extraordinary miracle. Can I tell you today, God is still doing extraordinary Miracles. Wacha kufikiria, look at this. Ondoa mawazo ya namna ya vile Mungu atakuja kukusaidia. Ondoa matarajio ya ukawaida. Ati lazima nianze biashara, biashara ichukue mwaka ndio ikue. Haleluya, haleluya, nifungue ingine. Hapana, miracles happen even today.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesikia watu wakitangaza hapa wamekuja na magari. Amen. Unajua unaweza kupewa funguo.
Amen.
Hey! Sijui naongea na nani asubuhi ya leo. Unajua unaweza kupewa nyumba iliyojengwa, upatiwe funguo katika jina la Yesu. Kama umemtarajia Mungu kwa miaka na maombi na maombezi, si Bwana akupatie kibali katika mwezi huu wa saba, akupatie ukamilifu na pumziko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua simu moja tu inaweza badilisha hali yako. Simu moja tu inaweza kubadilisha nini? Hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. One phone call inaweza kubadilisha, and that's why inatangaza chini ya upako. Wale wanafaa kukukumbuka na wanajifanya ya kwamba hawakukumbuki, wasipate usingizi katika jina la Yesu mpaka wakupigie simu.
Amen.
Tell your neighbor ukamilifu. Mwili wake ukawa kama wa nini? Wa mtoto. Biblia inasema ya kwamba wao hao wa ukoma 10, angalia, walipomwendea Yesu akasimama mbali. Amen. Wakamwambia, mwana wa Daudi, tunaomba msaada. Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Hebu sikiliza hii. Kwa sababu ukoma haukuponaga, hakuna vile ungepona, lakini ungeenda kwa kuhani aangalie kiasi chenye umeumia, aone na aseme kama unafaa kukaa na watu ama unafaa kukaa mbali. Na pia yeye ndiye angeinvestigate kama umepona ama hujapona. Kama hujapona, endeni mkajionyeshe kwa kuhani. Biblia inasema wakienda, tell your neighbor, wakienda. Tunaongea utiifu. Ni vizuri kusikia na kufanya nini? Na some of the instructions are very simple. Very simple. Mungu atakwambia mambo simple. Is there anybody who knows that God uses people? Wewe utatarajia Mungu akutokee usiku, kumbe anatumia bishop. Anatumia pastor. Anakuambia kakitu kadogo tu, na watu wanapenda kusikia daktari. Hey! Uende kwa daktari akupime akwambie uko na typhoid. Unamwambia hapa nilikuwa ninasikia kama ndio hiyo. Unaanza kuconfirm. Daktari anakuambia hizi dawa uende ununue chemist na zinakuwa bei kali. Okay. Wewe mwenyewe uweze enda nyumbani, uko kwa chemist pale. Ukiambiwa bei ni gani, haitoshi. Hutaki kwenda nyumbani, unapiga simu. Unaweza kuwa hapo na 200 unitumie, nimeandikiwa dawa, pesa haitoshi na utoki hapo. Hata mtu amalize dakika 10 uko hapo. Ukipewa zile matembe, unakuja nazo nyumbani, kwanza unaanza kuambia watu wako na wako kuuliza. Unajua daktari alisema ni typhoid. Sasa ikawa aje? Akaniambia ninunue hizi madawa. Okay, na sikuwa na nani alikuuliza? Unapeana habari. Kwa nini unapeana hiyo maneno yote? You believe in your doctor. Haleluya. Hata pesa haikutosha. Ukafanya nini? Nikapigia mama Shiro. Akanitumia 200. Okay. Dawa zenyewe wacha nikuonyeshe, unatoa ndio hizi. Lakini niwaulize, hata kama ulikuwa umeenda kwa best doctor, usipomeza hizo dawa zitakusaidia? Anawauliza, usipomeza hizo dawa zitakusaidia? Tena usipomeza kulingana na vile alikwambia itakusaidia? Unajua inaweza kukuua. Hakusema umeze zote mara moja. Anakwambia asubuhi, saa 6 na jioni, na kuna zingine unaambiwa saa 6 ya usiku. Wewe mwenyewe na kuona ukiweka alarm, kwa sababu hautaki hiyo masaa ifanye nini? Ninazungumza kuhusu nini?
Utiifu. Kwa nini utapona? Umepewa dawa, umekunywa kulingana na vile daktari alikuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafaa kumwamini Mungu kuliko daktari. Tunafaa kumwamini Mungu kuliko daktari. Kwa sababu gani? Biblia inauliza ni ripoti ya nani tutakayoamini? Ni ya daktari ama ni ya Mungu? Mungu anasema nimekuponya. Kwa mijeledi ya Kristo tumefanya nini? Tumepona. Asubuhi ya leo nimesimama mbele yako kukupatia mashauri. Will you take it? Haleluya! Utayapokea haya mashauri ya neno, kwa sababu maisha yako baada ya kula kidogo kidogo. That's why ni vizuri kukaribia meza kila wakati. Amen. Kila wakati ambapo kuna makutano ya watu wa Mungu, karibia meza, kwa sababu sio mara moja. Ni lazima ukule kulingana na vile ipasavyo. Kidogo kidogo, Bible inasema namna gani? Little here, little there, precepts upon precepts. Bwana asifiwe. Hata wanaojenga nyumba, jameni, wanajenga mawe yote siku moja, ama wanajenga level mbili, alafu wanasema muwagie maji, alafu tutarudi. What am I talking about? Hawa walipokuwa wanaenda ni kutii, walitii nini? Vile Yesu alisema. Na kwa sababu kutii kunafungua baraka za Mungu. Wakiwa njiani wakienda, Biblia inasema namna gani? Wakajipata wamepona. Hey, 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 we, usisahau vile nilisema, huenda ikawa kwa miaka mingi walikuwa kambi ya wanaukoma, hawakuwahi enda nyumbani. Kama kuna mtu alikuwa na mke wake na anaukoma mwaka mzima, hajawahi onana na mke wake mwaka, hajaona watoto wake mwaka, kama alikuwa na watoto. Kwa sababu unaweza kuwa ulioa ukapata watoto, lakini ukoma ukakuja baadaye, si umeenda kambi? Amen. Lakini angalia hapa, wale tisa walifikiria ya kwamba ni haki yetu, maana Bible inaonyesha ni kama walikuwa Wayahudi. Kwa hivyo wanaona ni haki yao, walienda wakiendaga. Tell your neighbor, walienda wakiendaga, hawakurudi. Huyu mmoja ambaye hakuwa Myahudi akarudi kwa Yesu. Alipoangalia akaona, hata nimekaa sana bila kuwaona, wacha wangojee kidogo kwanza niye. Akarudi kushukuru. Yesu akauliza, je, wale tisa wako wapi? Je, hawakuponywa wote? Mimi sijui nitakufanya nini uelewe ninaongea kuhusu ugonjwa gani. Amen. Hii ni ugonjwa kama magonjwa tulionayo ambayo haiponagi. Hakuna daktari anaweza kuponya. That's why huyu mtu anaangalia anaona, one, ugonjwa wenye huwezi kupona. Number two, sina haki ya agano, mimi si Myahudi. Anarudi kwa Yesu akamshukuru Bwana. Na Biblia inasema kwa sababu walisimama mbali mbeleni wakainua sauti. Hapa hapa Biblia inasema aliporudi akainua sauti. The same problem yenye tuko nayo. Hey, watu wa Mungu, tuna sauti kubwa na kilio kikubwa tukiombea shida. Amen. Wakati ambapo tunasema okanga inado atumane, kuja Mungu na usitumane, saa hiyo tuna sauti kubwa na ya juu. Lakini wakati ambapo tumebarikiwa, ndio siku ya kwenda kuona makazi. Tuko na homecoming, marafiki wanakuja. Hiyo ndio siku ya kwenda kuona marafiki zako. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia wale walinunua shamba, mwingine akaoa, walimwambia yule mwenye harusi, sitakuja, ndagũrire mũgũnda, nilinunua shamba, nataka kwenda kuona. Niko na mke mpya, hawezi kuachaachwa vile unafikiria. Amen. Mimi nasema kwa kanisa letu hapa haitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Tutampenda Mungu wakati tunayo na wakati hatuna. Tutamtumikia Bwana wakati ni kuzuri, wakati ni kubaya. Tutaenda kumwabudu Bwana wakati tuna pesa na wakati hatuna.
Bwana Yesu asifiwe. He will never trust before he tests. Amen. Mungu hataweza kukuamini mpaka akujaribu. Na anakujaribiki na kidogo kidogo. Ukiwa mwaminifu na masaa machache, ukiwa mwaminifu kwa fedha kidogo, ukiwa mwaminifu, Mungu atakuinua kwa level nyingine. Amen. Si upokee neema ya kuwa mwaminifu kwa Bwana katika jina la Yesu. As I close down, Biblia inasema ya kwamba huyu jamaa Yesu akamwambia namna gani? Enda, umekuwa kamilifu. Kwa sababu ya kurudi kushukuru, Biblia inasema namna gani? Yesu akamwambia basi enda, umekuwa kamilifu. Hiyo ina maana namna gani? Look at me, look at me. Kama vidole vilikuwa vimeanguka vikamea. Haleluya! Kwa sababu perfect means without defect or default. Haleluya! Kama alikuwa macho moja imetoka kwa sababu ya magonjwa, macho ikarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo ndio tunaita ukamilifu. Na siku ya leo nimekuja kutangaza mwili wako hautabeba magonjwa katika jina la Yesu. Hata ile kidogo namna gani hautabeba. Nimekuja kutangaza utakuwa mkamilifu katika jina la Yesu. Wewe ndio watatoa ushuhuda kama vile wanatoa ushuhuda tangu akiwa mtoto hajawahi gonjeka. Nilienda kuona mtu hospitali last week. Ni mzee ana miaka. Nilipouliza kijana yake akaniambia hii ndio mara ya kwanza kulala hospitali. Over 70 years. Hajawahi. Amen. Kuuliza uliza jana ndio nilisikia testimony. Nikasikia huyu mzee amekuwa muongofu. Is born again. Kwa miaka mingi yake mingi ni ile amekuwa ameokoka. Na ikasemekana he has been ever smart. Kila wakati anaenda church kumtumikia Bwana. Let me tell you, you shall serve the Lord your God, and sicknesses shall he keep away from you. He will bless your food and water. Amen. Utamtumikia Bwana naye atabariki chakula, atakubarikia nini? Maji yako, na magonjwa ataweka mbali na wewe. That's what it says. 20, 25, 26. 23, 25. 23, 25. Amen. Exodus 23, 25. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba utamtumikia Mungu wako naye atabariki chakula. Bwana abariki chakula chako kisikuletee magonjwa. Bwana abariki maji yako isibebe magonjwa. Typhoid zinaendana na maji. Haleluya. Hata malaria kuna connection kwa sababu ni wakati mafuriko iko. Amen. Mimi nasema magonjwa ya maji haitakushika, magonjwa ya chakula haitakushika, magonjwa ya kuambukizana haitakushika katika jina la Yesu. Enjoy perfect health katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuulize swali. What do you think mke wake Naaman alifikiria alipomuona nyumbani baada ya kutoka Israeli? Amen. Remember mwili wake ni kama wa mtoto. Unafikiria mke wake na vile alivumilia siku nyingi hiyo mateso? Unafikiria alifikiria namna gani? Alisema namna gani? Haleluya. Number one, kulingana na mimi, she was amazed. Alishangaa. Ni nini kimefanyika? Nilifikiria utapona, lakini scar utarudi nazo. Nilifikiria utapona, lakini vidole zilizoanguka hazitakuwepo. Lakini mimi naona wewe uko mzima. Haleluya. Mimi natangaza siku ya leo, may the Lord do a miracle in your life, ikushangaze wewe na wote walio karibu na wewe. Huyu mama alishangaa. Amen. Number two thing mimi nafikiria Upendo ulinoga. Hallelujah. There was rekindling of that marriage love. Kwa sababu jamaa anakaa kamwana. Amen. Kuna mambo yanafanyaga wewe na mzee mnakosana kosana kwa sababu ya tuaibu ndogo ndogo, kwa sababu kuna upungufu hapa na pale. Natangaza katika jina la Yesu, a renewal of marriage love katika jina la Yesu, maana kutakuwa na ukamilifu. Amen. Kama alikuwa na watoto na walikuwa wanaambiwa usikaribie daddy. Amen. Kwa sababu utaabiki. There was reunion of the family.
Oh, yes.
Hii familia ilikuwa pamoja. Natangaza kwa sababu tulisema ukoma ni ishara ya dhambi na tabia mbaya zinafanywa na watu. Kuna watu wana tabia za kunywa pombe, wengine madawa ya kulevya. Ah, haleluya! Mpaka familia inasambaratika, mke anatoroka, watoto wanasambaratika, lakini when a miracle comes there is reunion. Natangaza katika jina la Yesu, kwa jamii zilizovunjika, a reunion katika jina la Yesu. Maana huyo mzee ataokoka, atawachana na pombe, atawachana na madawa ya kulevya, atawachana na malaya, atarudi nyumbani. Hey! Haleluya! Siku moja tulikuwa na mama kanisani, na huyo mama alikuwa ameokoka moyo wote, ako church na watoto, lakini mzee alikuwa anafanya kazi Nairobi. Akirudi anakuja anachapa mama kwa sababu ya kuja church. Anamwambia mimi sitaki hiyo makanisa ya kurukaruka na hiyo makanisa ambao wanaimba nyimbo kama wamepigwa dumu. Ati nyimbo si ya kubwa ndio maina kama ndio ni kama wanataka kukufa. Sitaki hiyo kanisa. Anaimba kama wamepigwa dumu. Mama naye anasimama na imani anasema hapana, si kanisa, ni Yesu. Ni yeye aliniokoa. Lakini siku moja mzee akiwa Nairobi amekunywa yake yote na amenunua nyama, anataka kurudi nyumbani Sunday. Akifika hapa Sunday anapata wa mama hayuko. Siku moja akaacha nyama nyumbani, akaita mama kwa dirisha, maana tulikuwa tunasomea kwa dirisha, ungeona mama anaitwa hivyo. Akiitwa hivyo, yeye alijua kumeharibika. Mama akachapwa makofi ya stima pale kwa mlango, akalia aibu. Haleluya! Lakini Yesu ni nani? Weekend moja akiwa anaenda nyumbani, akapitia kwa kanisa, akasikia watu wanaimba. Alituambia vile nilijipata pale mbele, nimeanguka na ninalia, hata nyama sikujua niliwacha kwa kiti ama si Yesu atembelee hiyo jamii katika jina la Yesu. Supernatural miracles. When God begins to perfect your life, everything will answer to you. Kila kitu kinakujibu. Unaomba maombi inajibiwa. Unaweka biashara inakubali. Unabariki watoto wanasonga mbele. Madeni inaisha. Natangaza siku ya leo katika jina la Yesu, divine perfection in Jesus' mighty name. Naaman is a picture of most of us. Wale ambao wanaumia ndani lakini hawaongei. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaonekana wako sawa nje lakini ndani wanaumia. But let me tell you, kama tutakuwa na hiari ya kufuata maagizo yake Kristo na kumtii, kuna uwezo wa mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tutatunza maunganisho ambayo Mungu ametupatia, atawatumia wale ambao ameleta kwa maisha yetu kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. You remember this man ambaye alikaa katika Bethesda, John chapter 5. For how many years? 38 years. Biblia inasema Yesu alipokuja akamuuliza, ungelitaka kupona? Alisema namna gani? Sina mtu. Amen. Naamani aliteseka siku nyingi maana hakuwa na mtu, lakini siku moja msichana akawa mtu. Wewe kwa nini unateseka? Huna mtu wa kukusaidia. Ambia mwenzako nataka mtu. Mwambie na Giriki nĩndĩrenda mũndũ na ti wa wĩra. Mwambie nataka mtu. Unahitaji mtu. Haleluya.
Give you good news. Huyo mtu anaitwa Yesu. Haleluya. Biblia inamuita the man Jesus Christ. Huyo mtu anaitwa nani? Yesu. Hebu ongea na mtu mwambie ako hapa. Mwambie ako hapa. Mwambie kama unaamini, mwambie ako hapa. Mwambie huyo Yesu ako ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu ako ndani yangu, I must succeed. I must be a conqueror. I must be a winner katika jina la Yesu. Hallelujah. Can you say I have the man?
I have the man.
Hallelujah. You have the man.
Oh, yes.
Na huyo man ana other men wenye anatumiaga. Hallelujah. Huyo man Jesus Christ ako na watu wengine yenye anatumia, na hao wanaume au wanawake wako duniani hapa. Wako hapa. Wako wapi? Wako hapa. Shida ni kwamba huwajui na wao hawakujui. Sasa maombi yako mwezi huu ni ya kwamba God, I pray for divine connections. Hallelujah. Ya kwamba Mungu akuconnect na wale watu. And look at this. There are people you must meet in this life.
Yes.
Otherwise, you will live a miserable life. Kuna watu lazima ukutane na wao kwa maisha haya. Usipokutana na wao, maisha yako itakuwa mbaya. Sasa wewe huwajui na wao hawakujui. Lakini kuna mtu anawajua, anaitwa Yesu. Jesus knows where they are. Hey, hallelujah. Kuna mtu ako kwa magoti anaomba. Anasema, God show me who will I bless. Kuna mtu ako kwa magoti anaomba, Bwana nionyeshe ni nani nitabariki. Sina wewe uende kwa magoti, maana huko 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 kwa ulimwengu wa roho watu huwa wanaonana. Haleluya! Huko huko kwa ulimwengu wa roho watu huwa wanafanya nini? Siuombe ya kwamba Mungu nisaidie na unipe divine connections. Divine connections will give you perfect. Inaitwa ni divine perfection. Divine connections will give you divine perfections. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaita katika jina la Yesu. Amen. Tunatangaza mahali walipo katika ulimwengu, watukumbuke katika jina la Yesu, watupate katika jina la Yesu. There are people that are going through Facebook na wengine wanaenda through internet. They are looking for connections in Africa.
Yes.
May they find you in Jesus' name.
Amen.
Wacha wakupate katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu nilisikia akisema, alikuwa mgeni ametembea hapa kwetu Kenya. Ati nikiwa kwa maombi, nimeomba miaka mingi, God connect me to Kenya. I don't know anybody in Kenya. God connect me. Naye mtu mwingine wa Mungu anaenda through internet hivi, akaona jina ya mtu, akamwandikia, habari yako, mimi naitwa mchungaji so and so, I am in Kenya. Huyu akaamuka kwa magoti akasema, thank you Lord, my prayers are answered. May you become an answer of somebody's prayer katika jina la Yesu. Haleluya. Wale wanaotafuta watu wa kubariki wakuone.
Amen.
I expose you to them in the name of the Lord.
Oh, yes.
Ninasema uonekane, kila kivuli juu yako kiondoke, kila neti kwa kichwa yako iondoke katika jina la Yesu Kristo. Kila giza ambayo inafanya usionekane iondoke katika jina la Yesu. Watu wasiseme, ai, sikukuona. Ati ulikuwa hapo, mimi sikukuona. Hapana, wewe hautaambiwa nilikuwa natafuta mtu wa kubariki, sikukukumbuka. Hautasahaulika katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Bwana, tuombe hili ombi moja ya kwamba God connect me with my destiny helpers and my destiny connectors. Mwambie Bwana, niunganishe na wale watu ambao umewaweka katika maisha. Look at this. I want to repeat this statement. There are people you must meet in life.
Yes.
Amen. Before you die, there are people that you must meet. Na kuna watu wengine ambao haufai kukutana na wao.
So kila siku naomba Mungu waondoe kwa njia. Amen. Kuna watu hufai kufanya nini? Kupatana nao. So ukiomba unasema Mungu aondoe kwa njia yangu. Na wale ambao lazima upatane nao naambia Bwana Mungu waweke kwa njia yangu. Amen. Mimi ili nikuja hapa Nakuru, nilitamani na niliomba siku nyingi, Bwana, nakumbuka hizo miezi za mwisho mwisho ndio tukuje, vile tulikuwa tunaomba karibu kila siku. Lakini sikujua mtu Nakuru. I had never been in Nakuru. Na hata sikuwahi kuja Nakuru, nilikuwa napita nikienda Kericho. Amen. Nikiwa katika harakati hizo za kuuliza nitakuwaje, katika maombi tulikuwa mchungaji mwingine akasema ako na kazi Nakuru. Tuko kwa maombi na kuambia ulimwengu wa roho watu huwa wanaonana.
Yes.
Wewe ndiye unajikosea maana unakataa kuenda katika ulimwengu wa roho kwa maombi. Ati unajua kazi ako wapi? Anafanya kazi kwa hoteli town. Kwanza niliposikia hoteli, kajua nimepona.
Amen.
Nitampigia simu, naomba mpigie, mwambie naenda next week Wednesday. Hallelujah. Akapigiwa, akaamua natuma mchungaji hapo. Nikakuja. Kwanza salamu without hata ushuhuda kwanza, naketishwa na chai.
Yes.
Hallelujah. Tukaongea, tukaongea, nikamwambia maono, nataka kuanza kazi ya Mungu hapa na sijui nitaanza namna gani. Akaniambia umefika. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini? Umefika. Jioni hiyo nikakula sapa kwake na nikalala huko. Nikarudi Nairobi. Nikitaka sasa kuja ndio nianze, wao ndio walitafutia nyumba. So nikakuja nikaingia kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie what you need. Kuna mtu anasema hii mimi sihitaji, nitabariki nani? Haleluya. Si wao watu wakuone, si hao watu wakupigie simu. Haleluya. Do you believe that God knows where you are?
Yes.
Na anajua mahali wapo?
Yes.
Kwa nini usiinue sauti yako mwambie Bwana, connect me now in the name of Jesus. Father, connect me with my destiny helpers. Connect me, my God, with my destiny connectors in the name of the Lord. Wherever they are, Father, I pray, allow them to see me in the name of Jesus. Whatever hinders me to be seen, whatever covers my life, oh Lord, today, in the name of Jesus, I pray. In the name of the Lord, every cage is going to be broken today. Every darkness over my life shall be broken. In the name of Jesus Christ, I pray, Father, the people that I have to meet in this life, God, put them on my way. In the name of Jesus, people that I don't have to meet in this life, remove them in my way. In the name of Jesus Christ, wale watu lazima nikutane nao, Bwana waamulishe waje njia yangu. Katika jina la Yesu, Bwana kubali tukutane in this half of the year. I pray that I meet them now. I meet them, oh God, in the name of Jesus. Allow them, oh God, in the name of Jesus Christ. Yandarabaseka, Yetarabonasoka, Yandaramakutariaso, Ramaramaramakutaribona, Seke Yandarabasoka, Rabarabarababonaseka, Yetarabanasoka, Yetarabasaka. I pray for divine perfection, my God, over my life in the name of Jesus. May you perfect all that concerns my life in the name of Jesus. May you perfect all that concerns my life in the name of Jesus. May you perfect all that concerns my family in the name of Jesus. May you perfect all that concerns my ministry in the name of Jesus. Oh God, may you bring me people that I need in the ministry in the name of Jesus. May you give me sons and daughters that will carry this vision, oh God, even to the next level in the name of Jesus. May you give me sons and daughters that understand my heart in the name of the Lord. My God and my Father, may you give me partners, O Lord, of this ministry in the name of the Lord. May you give my Father, oh God, sponsors of this ministry, oh God. In the name of the Lord, Shakayandarabo, Zekayandarababo, Zandarabarababo, Zakayandarababo, Zakayandaramazerida, Rimazokayanda, Ramakutaria Zaride, Ramazikayandorobo Shande, Ramaramakutaria Zaridena, Yandarabasokayanda, Ramaramakutaria Sakayanda. Father, we worship you. Father, we bless you, Lord.
Father, we give you all the glory. I decree and declare in the name of Jesus that your days of shame are over. In the name of Jesus. I decree and I declare under the anointing of the Holy Spirit, your days of struggle are over. In the name of Jesus Christ. I decree and declare in the name of the Lord, those people that have delayed to appear in your life, in this half of the year, they shall appear in the name of Jesus Christ. May the Lord give you counselors in the name of the Lord that will counsel you into the right way that you need to go in the name of the Lord. May God give you partners. May God give you sponsors. May God give you people who will lift your life into the next level in the name of the Lord. Wherever they are, may they remember you. May they appear in the name of Jesus. Those that you have to meet in this life, I declare they shall never die before time. Wasaidizi wako hawatakufa katika jina la Yesu Kristo. Wasaidizi wako hawataondoshwa, waelekeze msaada kwa wengine, wataileta. What is meant for you will find you wherever you are in the name of Jesus Christ. I speak a blessing upon your life this half of the year in the name of the Lord. Natangaza katika jina la Yesu. The half of this year will be better than the past half in the name of the Lord. Natangaza katika jina la Yesu. You shall enjoy your salvation. You shall enjoy the fruit of your labor. In the name of Jesus Christ. No more reproach. No more struggle. In the name of Jesus. No more setback. In the name of Jesus Christ. No more delay. In the name of Jesus. No more stagnation. In the name of Jesus. Receive your blessing today. Receive your divine blessing today. Receive your divine perfection in the name of the Lord. May the Lord perfect all that concerns you. In your life, in your family, in your business, in your salvation, in your future, in your destiny. In the name of Jesus Christ. I declare anointing to prosper. May the Lord anoint you to prosper. May the Lord anoint you to succeed. In the name of the Lord. I declare favor is your portion. Grace is your portion. I declare victory is your portion. In the name of the Lord. Every arrow of the enemy that comes by night, in the name of Jesus, it will miss you. In the name of Jesus, by the shield of faith, I declare every arrow of sickness and disease will never see you. In the name of the Lord. Rabba Shakayanda. Zayadurubushata. Lift up your hands and worship God because He's faithful. Thank Him for that miracle. Mshukuru Bwana kwa huo muujiza. By faith we have received it now. Thank Him for that miracle. Thank Him for that breakthrough. Thank the Lord because of that level. Thank you, Jesus. We have it now. We have received it all. Thank you for that breakthrough. Thank you for that miracle. Thank you for that healing. Thank you for that grace. Thank you for that favor. Thank you for that elevation. In the name of Jesus, we receive it by faith. We receive it by faith. We receive it by faith. Yanda rabasaka yanda. Rabasaka yanda rabasuka. Remazika yanda roboshaka. Yanda rabarababona suka yanda. Rabarababona suka yando. Rabarababosa yanda raba. Rekayanda rababosa taraba. Father, we thank you. Father, we bless you. For we believe all shall be well. In the name of our Lord Jesus. May you receive all the glory, Father, and all the honor and all the adoration, now and forevermore. In Jesus' mighty name. Amen. Tumshangilie Bwana. Amen. Amen. Thank you. Unaweza kuketi.
Hallelujah. So mbarikiwe sana kwa Kutulia na kusikiza neno la Bwana. Ni neno la baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho nimetambua, Bwana Yesu asifiwe, ni kanisani tu peke yake unapata declaration zinafanywa na zinafanywa na mtumishi wa Bwana na zina